I had one chance to change social media, what would I fix?
Wacha hata hivyo. We ni content creator tu, unapiga content yako safi, una post pale TikTok. Ukiangalia comment, wasee wanakutusi mbaya sana.
Sana.
Hata unashangaa sasa ufanye content gani? Ukifanya hiyo hawataki, wanakutusi. Ukifanya the right thing jo.
Hey, manze kwanza comment section hata usiongee bana. Social media ni ya kupass information, kuentertain, kufundisha, unaona?
Yeah, by the entertainment, yeah.
So social media by the way, unajua siku hizi yani imekuwa design haina limit.
Siku hizi hata hiyo message haiko.
Haina limit design. Unaweza pata mtu mdogo ako na simu, lakini kulingana na mali ameingia hata imfai.
Ni kweli. Pata mtu yeye ako pale Telegram na scroll mbaya sana.
Hey, manze. Ana
Unajua pia hiyo kolo ni ukweli juu pia naangalia generation ya watu hiyo sahii hata wamechanuka mbaya sana. Ukiwapea simu wanaingia hata penye wewe mwenyewe hata hujui hata hujaingia.
Tu.
Unajua kolo simu imejengwa nga design ya kenye unapenda kufanya ndio kuletea. Sasa wewe useme wewe msee anapenda kuwatch ngwati, akienda Chrome yake, obvious hiyo notification itakaa.
Hizo ndo zitakam.
Itakuletea update za latest sijui nini itakaa.
Like, unakumbuka kuna time fulani ulikuwa ukiingia Chrome, labda umejipata umeenda kwa site mbaya, inakuuliza are you over 18?
Kweli huyu ulizanga msee, lakini
Ushaionaga hizo vitu? Sasa unapata mtoi ndo anatumia simu lakini
yeye anasema kwa 35 years.
ni mbaya.
Ni mbaya jo.
Yo, ni aje wasee, ni Kolo hapa hivi Creative Television manze, siku zote show ya mtaani eh. Show ingine bigi manze, na tunakujiaga na the real stories manze, vitu zinafanyika mtaani.
Yeah man, yeah man.
Yeah, so tuko na Kima hapo hivyo, sijui amekuaje leo.
Yeah, it's your boy Kim siku zote, it's a new day, new episode hapa Creative Television jo, tunashukuru sana siku zote jo.
Yeah man.
Yani anatupia nguvu ya kupiga show daily.
Kweli.
Yes, leo ni siku ingine mtaa imetulia jo. Jua tu napiga mbaya sana.
Kweli. Alafu unajua Saja bado achiliagi watu wake.
Sasa hata bana, achilia hata mvua siku moja jo, ile nyesha tu ile mingi ba. Hii vumbi imekuwa too much.
Vumbi imekuwa mingi, kila mtu sasa ukitembea kila mtu ako na homa mse.
Bana jo, jo, lakini mtaa imetulia kolo.
Lakini unajua Saja anakuwaga mse, Saja anakuwaga mtu wa maajabu sana.
Kweli.
Wajua jua ni siku gani maybe Saja anakuonekania ama ni siku gani utainuliwa. So for example hapa hivi kama mtu, kuna ule dem fulani ule alikuwa anaitwa Truphena. Umeona story yake?
Nimeona story yake.
World Book manze.
Jo, wame approve nini yake?
Wamemapprove. But ile time walikuwa wamekataa.
Jo.
But I think through prayers na bidii za udem, at least wale wa jamaa wamemrecognize.
Na nikuulize, yo ukisha kwa recognize kwa World Book of, unalipwa kuna do?
World Book. Wewe unakuwaga kwa payroll msee. So unajua wale wa jamaa wanakuwaga wamekushikilia until kama atakuja break.
Oh, kuna msee atakuja kupiga yako.
Unajua the moment wanakuwaga wamekurecognize kuna kasati unapewagwa. So unakaga ni kama ka medal fulani. So unaiholdigi until siku yenye kuna mtu atakuja ku break hiyo nini yako.
Na pia watu wengi wamepiga hiyo challenge ya kuhug mti.
Wase wamepiga challenge, unajua.
Kwanza kuna mokoro mwingine alipiga challenge ilikuwa ni Nandi. Bana chief akaenda akamtoa hapo.
Akakimbizwa, niliona hiyo.
Chief alimwambia acha ujinga bana. Hii imekuwa challenge tu, lakini alifanya kitu fiti hiyo chief. Juu ukiangalia kolo hiyo wa Kenya wanangojanga tu ile kitu yenye msee atafanya kwanza. Hao pia waendelee wafanye. Hizo zingine original tunajua ni ya Truphena. Sasa ukipiga yako, hizo zingine ni kutafuta content hivyo ama jo.
Kweli. Wao wanapiga for clout. Unajua kitu iko vile tulipigaga show, kuna last time tuliongeleaga hii story ya kushikilia miti. Wajua wasee wamekuja kunotice hiyo ni kazi inalipa. Na kuna wasee hadi pia wamegeuza job. Wanataka kubahatisha.
Jo.
Na Truphena alikuambiaga original will remain original. Original haiwezi rudi tena ikuwe fake. So kuna wale wasee wametokea pale mtaani, kila mtu sasa hata ukienda kila mahali bana, watu wanahug tu miti.
Kweli.
Niliona kuna jamaa fulani ati yeye sasa amehug matawi msee. Sasa unashindwa hiyo sasa ni aje?
Sasa matawi sasa yote for how many hours?
One week.
Eish, hiyo ni mbaya. Ni sawa, lakini mi najua Kolo msee akisha kujanga na idea fulani, mchange nyi pia, kila mtu akuja na idea yake.
Kila mtu akuja na idea yake. Niliona kuna jamaa fulani pia pale, sijui alikuwa ni wapi huko side za Masai Masai huko. Kuna huyo jamaa alikuja akajizika half buried. Alijizika half. Hukuona hiyo?
Ah, sijaona hiyo.
Kuna jamaa amekaa chini amezika mpaka hapa kwa kiuno. So hiyo mguu yote iko kwa mchanga. Reason being ati sijui kuna time alikuwa anafai kubuy nduthi, sijui kampuni ingine ikapotea na pesa yake. So amekuwa akifuatilia mpaka alienda police station na wakampromise watafuatilia hiyo mambo. Till now unajua ni kama mwaka 3 zimepita, unaona? So jamaa aliamua pale hivyo akaenda akajizika, ikakuwa ni hiyo ndo the reason as to why anajizika.
Sasa hiyo unajua hiyo sasa ni shida yake, hiyo hata kampuni ingilie.
But unajua hiyo ni dangerous juu the moment umejizika pale chini, unajua nini skin haiko inakuwa affected na ile mchanga.
Hizo manini mwili
Unajua jua ikiwaka ina hit ile mchanga na inamchemusha.
Alafu kuna hizo madudu ziko hapo kwa Maworms zitakukula msee wewe.
Hizo madudu zinatembea dogo dogo.
Ona risk msee.
Kweli.
Jo. Watu wako na idea tofauti tofauti. Kani niliona msee fulani anajenga dustbin na 20 liter. Mtu ya 20 liter, umeona hiyo?
Anajenga nini?
Dustbin hizi ya kuweka takataka. Hizi za kuweka kwa nyumba hiyo yenye
Oh, zile ma decoration. Oh, ule jamaa alikuwa anakata ma 20 liters alafu ana decorate.
Watu
But hiyo ni mboka. Hiyo vitu kaa hizo by the way.
Idea kaa hizo tu,
Hiyo ni kama tuseme ni renovation, una renovate ile kitu. Maybe hata sometimes kibuyu imetoboka, instead ya kutupa pale na chafua mazingara, unaichukua na nini?
Hiyo idea yake Jo.
Unafanya decoration manze, inaweza kulipa, si ndio? So mi shimu unajua hii idea ya watu kushikilia miti.
Si watu wanabuy.
Hata in fact sasa inafai mtu akipatikana ati ameshikilia miti, unapigwa fine nyingine mzito mzee.
Pigwa habari hapo mbaya sana. Jo, watu waache ufala, watu wafanye
Watu wapige mboka mjamaa. Wewe sasa unashikilia miti mse, na niko sure jamaa. Ase niko sure uenda kudozi. Apart from Truphena.
Kweli.
Hebu niambie atu wewe umeshikilia miti from leo kuanzia saa 7 mpaka leo saa 7. Kwani you regret?
Jo, kwanza to make the matter worse Kolo. Hakuna hadi mwenye donyo unapata, hakuna wenye wanakuja kukuona.
Manze.
Hata huko recognize na wase watu wakujui. Pale washikamii. Mimi naweza give up mbaya sana. Hata wana ni mingi. Niona hata kitu kama 20 minutes hata wase waja show up. Ai, si mimi nafunga shughuli jo.
Manze, mi kitu naweza ambia wasee manze wa Kenya bana. Wewe unadhani hata wewe sahi ati juu Truphena alishikiliaga miti. Sasa kila mtu sasa anataka kushikilia miti. Unadhani hizo nchi jirani zinatubebaje?
Na baba fala. So hata watu waliongea ati mwache ujinga bana.
Bana, wacheni ufala, watu waende watafute shughuli wanafanya.
Kweli.
Wewe sasa wewe ati umedepend. Na unajua naona gani kama juu Truphena alishikilia miti akapata favor, akapata usaidizi maybe. Hiyo ilikuwa ni bahati yake. Unajua Mungu kila kila mtu anakuwa na time yake ama style yake ya kutoka.
Kila mtu Na Mungu anapea kila mtu bahati yake ya kutoka nao ground. Kila mtu ako na njia yake tofauti ya kutoka nao ground. Hiyo ilikuwa Truphena, hiyo kwa miti.
Kweli.
Na yake ilienda through. Sasa wewe pia toka na idea yako. Na watu wakiona Wakenya nao unajua wanakonga wanapenda vitu, wakiona ni yako ni unique, ayo watakusupport mpaka mwisho.
Kweli.
Jo, kila mtu
Watu wapige tu biz legit, manze, si ndio?
Jo,
Yeah, so leo siku mpya manze, na leo tuko na topic ingine mwecheche bado. Sasa tunaambiwa ni mwecheche.
Kitu mwecheche.
Kwanza unajua mwecheche inamaanisha nini?
Kitu mpya.
Kitu deadly, yani kitu mbaya.
Kitu deadly.
Yani ile kitu kali yani imetokea. So leo tuko na show mwecheche manze, tunadai kuongea yani the real talk, si ndio?
Yeah, man.
Tunafai kujua kuna vitu zingine tunafai kujua. Social media ni tunafai kudu. Social media ni vitu gani hatufai kudu?
Kweli.
Social media inatufundisha nini, si ndio? Yeah, so
Sasa topic ni social media.
Ni mambo tu ya social media. Leo acha tufundishe wase kuhusu social media. So swali yetu ni topic yetu inakaa ni kama ni swali. So iko hivi: if I had one chance to change social media, what would I fix? Umesikia vile ni simple?
Yeah, nimeirada.
Unaambiwa ukipatiwa chance ya kubadilisha kitu moja kwa social media, nini unaweza change? Nini unaweza fix?
Yeah. Ni vitu mingi.
We pande yako, before hata tu dive into topic, before hata tuende deep, we nini unaweza change?
Mi naweza change vitu mingi Kolo. Juu ukiangalia hii social media siku hizi watu wanaitumia udu. Kwa tuanze na ma content creators. Kuna wengine unajua pale social media wana force tu issue.
Manze.
Vitu yenye content creation yao na ya kenye na wanafaa wafanye ni vitu zingine tofauti. Kuna wengine hata wanaendanga hapo wana risk life yao juu in the name of content creation.
Kweli kweli.
Jo, sasa vitu mimi ningepewa hiyo time, hiyo chance, ningeweka social media kwa strict sana. Kuna vitu yenye unafaa ufanye na kuna vitu huwezi fanya. Jo, hiyo
Ni kama maybe unaweza kuona una lose ma customer away kama mwenye social media.
So, unajua kolo inakwanga eri ni lose lakini watu wafanye kitu right. Hiyo ni kenye iko. Juu huwezi niambia wewe unafanya kitu mbaya, though mimi nafaidika lakini watu wengine.
Kweli.
Unajua hiyo unaangalia in general all. Kuna watu wanatumia hii social media, kuna watu wengi wanatumia wazae nini. Sasa wewe kufanya vitu zingine zenye leti shangwe na kwa social media, ai si mimi nakuban tu nakutoa. So mimi naweza change, naweza kuwa strict mbaya sana.
Unajua social media inaweza kuelimisha social media Bado inaweza kuharibu.
Na bado inaweza kuharibu. Kuharibu.
So wacha tupitie some of our points zenye tuko nazo, at least ndio wase wajue nini tunaongelea, si ndio? Yeah, so kuna tumesema topic yetu, by the way, I think umeipata. If I had one chance to change social media, what would I fix? Si ndio?
Yeah.
Yeah, so kuna vitu kaa hizi hapa hivi. Kuna clout chasing, unaona? Kuna wase wana clout chase tu. Msee ana fake vitu pale in the name of kupiga content.
Ah, kweli.
Yet ajui kuna wase wanamwangalia hapa nje manze. Unajua hapa nje watu wako na depression. Kuna watu wako na stress ya do. Which inaleta hiyo depression. So we umeenda pale hivyo manze, umeonyesha vile watu vile uko na do. Ushaingiaga internet, ushaingianga maybe hata TikTok, umeingia hata YouTube, umecheki mtu kaa kina Kenyan Prince au wakina sijui jamaa tu wenye ufloss na pesa. Msee amebeba hivi pesa, na wewe ukiimagine manze, wewe mtaani hata shilingi hauna.
Jo. Bana, mi hawa watu kwanza TikTok yangu sijui najua inaniletanga vitu kaa hivyo most. Sasa sina do ama sijui rada ni gani. TikTok yangu inakuanga tu Chuka Prince, Kenya Prince, akina Cocoval.
Manze jo.
Kwanza Cocoval bana, mi vitu yanafanyanga nifurahishi. Ule mdema
Hebu kwanza nikuulize, hizo zinakuwaga do in real sense, hizo zinakuwaga pesa?
Unajua siwezi jua juu unajua pia kuna fake, pesa fake pia. Huwezi jua kani real ama juu ile ni wako wao wanaweka tu, sasa huwezi jua kani real au wanajua wenyewe. Juu sasa ni kitu imepostiwa, huwezi jua kani real ama fake. So unapatanga wase wana floss na do mbaya sana. Mtu kaa Kenyan Prince unapata kona ni ya Mercedes GLE msee.
Manze.
Na kona mabunda ya noti hapo msee. Sasa unajua ukiona vitu kaa hizo na wewe ni una struggle uko juu ya dimanga jo. Unashikwa hata na depression bana, unaenda unafanya juu pia unataka kuwa unataka kuwe na do jo.
Unataka ufanye ukue kwa ile position ile msee,
Sasa inabidi wewe ufanyaje? Uende utafute do. Lakini wewe juu sasa njia zako ya kutafuta do itakuwa tofauti. Juu sasa hakuna kazi Kenya sasa hakuna kazi by the way.
Kweli.
Wewe utaenda up labda upige mtu nyongolo mbaya sana. Jo. Sasa unapata wasi. Sasa mtu kama Cocoval. Ule mdema anaendanga pale supermarket, anapiga shopping ingine ya troli kaa tatu msee. Anaonyesha sijui today sijui fanya nimepiga shopping nini nini. Alafu saa zingine huonyeshanga venye hao yake iko. Kuna pia hii ya juzi ya sijui alinunua gari mpya hii. Bana anaonyesha wase venye yako na do. So na vitu kaa hizi msee. Si kila mtu anataka kuona vitu kaa hizi.
Kweli.
Na kuna mwenye unajua kuna msee ako low, ako pale chini msee. Sasa kukomesha vitu kaa hiyo jo. Ana feel
Unapeana pressure huko down,
jo. Hata anajiuliza maswali na kwa mingi kwa kichwa. Mungu mimi nifanyanga nini?
Kweli.
Mbona mimi sina do kama Cocoval? Mbona sina pesa kama Kenyan Prince? Bana msana.
Unajua kitu nimekujaga kunotice Shim. Unaona wase wenye wanakuwaga social media sana ile design. Wanafuatwaga na watu wengi. Most of them hata unapataga hizi ma shopping, traveling wanasimamiwa.
Ni kweli.
Juu ni brand.
Ni part of advertisement,
Jamaa kwa brand. So the moment amepelekwa kwa super fulani apige shopping, wase wenye wanamfuatiliaga wataona alienda super fulani. So ni kama kupromote ile nini. Na huyu jamaa hajatumia do yake.
Amesimamia.
So nyi hata wadanganya tu hapo hivyo ati yo amefika bei nini nini, lakini in real sense
kitu ya ingine tena anakuonyesha hadi shopping list ni refu.
Unaona? So hizi vitu pia unajua zinatupea pressure.
No.
Unakumbuka ile time kuna tuli lose content creator wetu fulani, jamaa alikuwa anakula pilipili.
Hadi ilikuwa last year, ndio?
Ilikuwa last year, unaona? So vitu kaa hizi manze, wewe ukifanya content, angalia ni nini unaonyesha wasee pale nje. Juu hapa nje wasee manze, by the way, watu wanahangaika hapa nje.
Kweli,
Usifanye msee akufuate ufanye afanye kitu unafanya, ndio afike hapo, na we mwenyewe hata kitu maybe hata anakula, maybe hata kenye anatumia si original.
Afanye kenye unafanya,
Unaona?
Sasa mtu kama alishaka nini vitu yeye hufanya.
Manze, unaona hiyo sasa ni pressure pande ya madem.
Jo. Unajua ukifanya video kaa hizo jo, hata wenye wanakuwatch though utakuwa na mafans, watu wanakucheer up, endelea hivyo hivyo nini nini. Lakini wewe unajijenga ama unajiharibia.
Kweli.
Juu kuna pia unajua social media doesn't forget, Kolo. Kuna siku utakuwa na watu wa kidi hapo mtaa kuje waonange kenye mama alikuwa anafanya kiwa youth man.
Manze.
Hadi sasa inakuwa tena ni aibu kwa mtoi jo.
inakuwa tena ni aibu.
Kuna sasa hata mtoi anaogopa ku socialize na wase wengine wa mafriends wake. Juu mori wake hata niliona mamako sijui kwa video fulani jo. Sasa unapata vitu kama hizo, Kolo. So mimi na Kenya nasema, Kolo, mtu amind venye anatumia social media.
Msee anafaa kumind,
Hata kama ni content creation, fanya content creation yako safi. Kuna watu wameomoka. Kevin Masagara amekuwa na amepiga 1 meter sahi, ako na 1 million followers juu tu ya football. Hiyo ni kitu genuine kenye msee anaweza ona hata next year, hii hata ina age.
Kweli.
Unaweza age yoyote inaweza ona. So vitu kaa hizo, piga content yako safi. Kuna ma content mingi jo.
Kweli. Ya namba 2 tuko na fake lives and real life. Hiyo ni kama pia hata tushabongea, lakini tu kidogo.
Hiyo pia ni kaa tu hiyo,
Unaona mjamaa anaweza kufloatia manze keja ya kijamaa na kufloatia keja ya mabillions. Lakini bana jamaa anaishi kwa mavibanda msee.
Kama juzi niliona Kenyan Prince ananunua omena na alikuwa kwa Volkswagen. Katoyota kadogo.
Ameenda kununua omena.
Ananunua omena kwa barabara. Na unakumbuka huyu jamaa last video amekuonyesha GLE na mabunda la noti. Alafu sasa huyu jamaa ananunua omena kwa barabara.
Manze.
Sasa unapata say wengine ni clout chasing tu. Kutafuta mafollowers,
Wana fake life hapa hivi, jamaa anakuambia ati vile anaishi maisha expensive nini nini. Lakini in real sense hata ukienda ushaiona ile time kuna gari ya Kenyan Prince ilispotiwaga base fulani, haikuwa na number plate.
Nishaiona hiyo, nishaona hiyo video.
Ushaiona, si ndio? I think huyu jamaa maybe sometimes anapatiwaga hizi gari na
Ni labda ni ya kuhaya pia,
ya kuhaya, unaona? So hizi vitu unajua jamaa anatupeaga pressure huku chini design. Wewe unaamini huyo jamaa ako nayo. Lakini ukifuatilia the real story, msee ana
Geoffrey Mosiria hadi alishawaambia pesa itaki kelele.
Kweli.
Wenye pesa hadi wamenyamaza, hata usikiangi wakiongea vitu wakionyesha kwa social media. Sasa ujue umepata kaduka kiasi, unadai kufloss na uko kila mahali. Bana, acheni hizo tabia. Unapea watu ma depression hapa chini mbaya sana.
Kweli. Alafu tuko na number 3 nasema stop normalizing online bullying, unaona? Hii mambo unapata jamaa jo. Lakini yenyewe Kenya tukuwagi serious. Ni kama tunatumia internet vibaya. Juu hizi nchi zingine unajua sijaonaga wase wakicomplain mambo na mneti sana.
Hizo
Watu kutusiana, kufanya nini, una cheki hii namba 3 inaongelea online bullying, unapata manzee Orezo amewekwa kwa sanduku. Unajua ni online bullying.
Kwanza niliona ile ya Museveni. Ama nani alikuwa Museveni aliingizwa kwa sanduku.
Manze.
Hata mtoto wake alikuwa amevalishwa kama mdem.
Hata nani? Muhoozi. Muhoozi alivalishwa kama msichana.
Jo.
Mama Suluhu pale aliyeko kwa sanduku, Gachagua aliyeko kwa sanduku, unaona? So vitu kaa hizi manzee, unajua pia sometimes huwa zinatuluzisha points.
Wacha hata hivyo. Wewe ni content creator tu, unapiga content yako safi, una post pale TikTok. Ukiangalia comment, wasee wanakutusi mbaya sana.
Sana.
Hata unashangaa sasa ufanye content gani? Ukifanya hiyo hata wanakutusi. Ukifanya the right thing,
Manze, kwanza comment section hata usiongee bana.
Kama ni content creation usiwaingia comment zako msee. Hata uta give up. Juu pale unapatanga na matusi kaa zote.
Kweli.
Wengine wakwambia wewe na hiyo kichwa yako sijui inakaa.
Mimi nakumbukaga kuna ile The Mziza Family, ile time walikuwa mpata mtoi. Sa mtoi walimpostigi, walionyeshaga face yake for the first time. Bana, comment zilikuwa deadly deadly. Unasikia kuna jamaa alikuwa anasema ati mtoto amezaliwa leo na ashazoeka leo. So mtoi ako na sura ya mzee mjamaa. Unaona?
Jo.
So vitu kaa hizi by the way, na unajua we ukiwa content creator unacheki shim.
The moment unakoga umebully msee pale mtandao na kuripot. Unajua wase wengi wakikuripot, unajua siku moja utakuja tu amke na upate account yako haiko.
Ni account yako, Alafu unajua pia Kolo kitu ingine. Unaweza ni fan yako unatusi msee, unatusi, ujui huyu jamaa ako aje. Unajua kuna ule msee ako emotion yake, ukimtusi anaweza fanya kitu jamaa hata anaweza lose hope na maisha, aenda fanya ajiue. Juu tu aliona wewe ulimtusi pale kwa post yake, kwa content yake yenye alipost hapo. Sasa unapata msee ukitusi msee, jua huyu anakaaje, hatachukuliaje.
Kweli.
Juu si kila mtu ako the same. Si kila mtu anafanana na wewe ati ukimtusi. Unajua kuna wenye sasa unaweza mtusi, lakini anachukulia ni kaa normal. Ni kaa pia hiyo ni normal tu kwake.
Kweli.
Lakini kuna msee utamtusi atachukulia hadi itaingia kwa roho. Sasa mbona huwa ananitusi hivi yake? Jamaa enda hapa anajinyonga juu ya ulivyo ulimtusi. Kwani wewe tena nikawa unajua pia ni mada wewe ni jo.
Manzi. So unajua wewe nikuulizeaje Shim? Unadhania social media ilijengwaga, ilicreatiwaga juu ya nini?
Social media ilicreatiwa, me I think ilicreatiwa for easy communication na wasee, kusocialize na wasee, vitu kaa hizo.
Social media ni ya kupass information, kuentertain, kufundisha, unaona?
Yeah, by the entertainment, Yeah.
So social media by the way, unajua siku hizi yani imekuwa design haina limit.
Siku hizi hata hiyo message haiko.
Haina limit design. Unaweza pata mtu mdogo ako na simu, lakini kulingana na mali ameingia hata imfai.
Ni ukweli. Pata mtu yeye ako pale Telegram na scroll mbaya sana.
Manze.
Anapita ma message. Jo.
Message asomi, lakini kuna
Jo, anajua kila kitu. Unajua pia hiyo Kolo ni ukweli. Juu pia naangalia generation ya watu hiyo sasa hata wamechanuka mbaya sana. Ukiwapea simu wanaingia hata penye wewe mwenyewe hata hujui, hata hujaingia. So unaona Kolo msee anafanya mind kenye ana post juu kuna watu wengi wanatumia social media.
Kweli.
Watu hiyo pale akiona kitu kama sasa vile alishaka nini vitu anafanyanga jo.
Manze.
Yeye pia atakuwa na hiyo anataka kujaribu.
Atakuwa nayo desire, yani atajaribu pia, unaona?
Jo, juu unajua wanadamu wanapenda kenye wanaona na watafanya kenye wanaona.
Kweli.
Wakiona wewe pia unafanya hivyo, yeye pia atataka kufanya kitu kaa hiyo. Na hiyo huyu ni msee mdogo, ni mtu mdogo bado. Sasa akianza kufanya vitu kaa hizo jo, hata haitaleta shangwe jo.
Kweli. Ushai notice social media kitu fake huwa inaenda viral sana kushinda ukweli?
Ni ukweli.
Reason being, wale watu wanapenda zile vitu yani tu yani
Unajua Wakenya sijui waliumbwanga aje. Wakenya wanapenda kitu mbaya. Kitu yenye yani kitu watakangi kitu mzuri, kitu mbaya ndio ukipost.
Kitu mbaya inaendaga viral sana sana sana.
Viral mbaya sana. Jo.
Mimi nilionaga Magix Enga, Magix Enga kuna time amekuwaga hali mbaya.
Ile time
Unakumbuka hiyo time yenye alikuwaga hali mbaya design mpaka yani any mistake yenye alikuwa anafanya ilikuwa inapostiwa Nairobi Gossip.
Kweli.
Anything, yani hata ka jamaa analala njaa inapostiwa. Akifanya nini inapostiwa. But what if huyu jamaa kuna time alikuja akashikiliwa mkono akarudi tena form. Unajua huwezi msikiza.
Kweli. Unajua Kolo pia Wakenya ni kaa sijui watakangi msee aendelee ama sijui rada ni gani. Unajua Wakenya hata wewe ukipost saa hii venye unateseka, video zako zitakuwa na maviews mbaya sana.
Zitaenda viral mbaya.
Watashare watu, ona hii, ona Kolo siku hizi maisha ilimpiga. Siku hizi sijui hata, lakini wewe tebu piga luku yako uende sherehe. Oh, Kolo siku hizi anaringa, watakutusi sasa.
Unaona?
Unajua Wakenya wanapendanga ile ukiwa downfall yako, Wakenya wanapendanga mbaya
Downfall yako wasee wanapenda sana. Na hiyo unajua ni kwa binadamu wote, si hata Wakenya, unaona? Wasee wanapenda kuona jamaa mambo yako endi fiti. Hiyo na watashare, watafanya nini, kila mahali utaiona. Lakini hebu wacha ifike time yenye wewe sasa umenawiri, uko fiti.
I don't know, I don't know,
Hakuna mtu anakunini.
Hapo inafika hadi tena unabembeleza wa views vitu, wa view content yako.
Kweli.
Juu sasa unaenda viral sasa hiyo uko juu mbaya sana, lakini uko juu ya dimanga. Aya, aya, aya. Hapa hatutaji kubembeleza msee. Ma views zinakuja mbaya sana.
Lakini yenye social media inafaa tunaitumia fiti. Unajua social media sahii, unajua ukicompare kitambo na sahii, kuna vile inakuja ku lose meaning. Juu kuna time fulani ulikuwa unapataga radio lesson tulikuwa tunaletewa madaro.
Sometimes mtu alikuwa anasoma, unaingia pale Google unasoma vitu zako.
Ah, kweli.
Unaona? Lakini saa hii utapata jamaa ameingia pale mtandao, ameingia pale Google, amesearch tu vitu zingine. Alafu saa hii kwanza kuna kuwaga na hii unaingia Chrome. Bana, kuna notifications zingine zinakujaga pale juu.
Juu ya tenje hapo, juu ya tenje.
Ushaipata na notification ya ngwati hapo na huku search hata shughuli ya ngwati?
Mimi simu yangu inileteangi. Sijui ka labda inalingana pia na simu venye msee ana.
Hapana.
Unajua pia Kolo simu
The moment unakoga tu umeingizaga hivi hiyo Chrome hivi. Niko sure wenye wanaochi vida. The moment unakoga tu umeingiza Chrome kwa hiyo simu ama umefungua, kuna notifications hu come tu.
Unajua Kolo, simu imejengwa nga design ya kenye unapenda kufanya ndio hukuletea. Sasa wewe useme msee anapenda kuwatch ngwati, akienda Chrome yake, obvious hiyo notification Itakuletea update za latest nini itakam.
hizo ndo zitakam. Lakini sijuagi hukujaje. Sijuagi hukujaje, lakini unless uweke ile notification off.
Sasa unajua wase wana social media inajua kama inakujua, ni kama inakuanga na knowledge, inajua msee kenye anapenda kufanya.
Inajua, Inaweka history ya msee.
Sasa wewe kama unapenda Chrome unaingianga tu ni ngwati. Hiyo ndio notification ya kwanza kuna kujia.
Kweli.
Wewe unaingia hata kuna kudownload hata games zenye zinachezwa leo, kuwatch ni gani unaweza bet. Wewe unafinya tu hivi Direct, watch hii, hujaona.
inakupeleka direct.
Update mpya, watch hii.
Kweli.
So venye, so hiyo social media ina nini, Chrome huku, yani simu inakuleteanga notification according to vitu yenye wewe
una search.
Si unaona kama wewe ni msee unapenda TikTok, FB, notifications zitakuwa na kuja mingi sana. Inakuja hapo kwa phone bar yako na kuambia sijui nini, vitu kaa hizo.
Lakini unajua social media pia sometimes inakuja kutupatia, inakuja kupoteza hadi culture zetu. Unapata, yani, watu wasee wanasahau na culture.
Vitu za
Wasee wanapenda tu hizi vitu zenye, yani, vitu modern modern. So, Si ndio?
ni kweli. Juu hata ukiangalia lifestyle ya siku hizi wasee venye wanaishi, watu wanapenda
wanadai kuishi maisha ya kiposh. Reason being, wameona pale hivyo kwa hizo nchi zingine za majuu, msee anaishi maisha rahisi. Yani, wasee, yani, wana mentally tu, yani, wanakuja kusahau na zile vitu zenye Waafrika wanafai kudo, unaona?
Lakini I think Kolo pia hiyo ni kitu ingine inasaidia pia wasee wa Kenya. Unajua msee akiona kitu kama tuseme siku hizi hizi ma vitu imetokea, kuna TV sijui ya online hii, TV, smart TV, vitu kama fridge siku hizi imetokea unatumia na remote. So unaona msee akiona kitu kama hiyo, msee atatamani, acha mi pia nifanye bidii nikuwe na kitu kama hiyo. Huyu jamaa atajituma mbaya sana ndio apate kenye anataka.
So inafanya msee akuwe na bidii.
Inafanya, inapea huyu jamaa ile motisha.
Ndio inakufanya unakuwa na bidii, unakuwa na tamaa, yani desire ya kukuwa na ile stuff. But what hii culture zetu?
Culture sasa hii ni za wasee
wanapoteza sababu wasee wanasahau na wasee, unajua sahii wasee hata ukiangalia dance, sahii wasee wanaangalia madance zile zinafanyika online, wanasahau na zile dance za tradition.
Hata wimbo. Siku hizi watu wanasikiza wimbo za siku hizi za nini, wamesahau na zile zao za kitambo. Siku hizi hadi language, tribe nini, hizo siku hizi hadi haziko. Kila mtu sasa anaongea tu language moja, Kiswahili, either English. Labda wewe ni kama unajua na TikTok pia inakuleteanga vitu unapenda kuona sana most.
Kweli.
Sasa kama wewe unapenda kuona list ya songs za Kijaka itakuletea Kijaka, lakini sasa siku hizi watu wanapenda tu kuwatch content creation nini, hizo ndio itakuletea. So unapatanga information, msee amezoeanga tu, hawezi tafuta hata lugha yao, ni content za lugha yao asikie.
Lakini iko.
Zikuwa, lakini huyu msee
iko. Kuna wale wajamaa unapataga msee, yeye amemajor tu kwa Dholuo, yani yeye anapiga story pale, anapiga content yake na Kijaluo. So unajua pia ina direct wale maviewer wake, wale Wajaluo, wana concentrate kwake. Kuna hadi, si umeona hata sahii kuna hizi ma channel, for example, kuna Ramogi TV, kuna Inooro, kuna Mulembe FM, unaona? So vitu kaa hizi unajua, sometimes unajua pia, okay, tukitumia social media fiti, itatuokolea. Sahii kaa we ni mwanafunzi, unaweza kuwa unaingia pale mtandao, una search vitu za chuo, inakudirect yenyewe. Unajaribu kuangalia, ndio tulipatiwa Homework fulani nda search hivi na hivi na nipa But sasa unajua social media sometimes pia unajua inaharibu.
Na upate.
Na siku hizi unajua generation ya sahii, watu wengi unajua wanaanza kuwa na simu wakiwa wadogo sana. Design unapata mtoi wa around kitu kama tuseme 7 years, 9 years, from tuseme tu from 9 years hapo kuendelea, watu wame wana access
Hata wadogo si wanaonekana Cocomelon na watch hapo.
Watu wana access simu. So hebu niambie, huyu mtoi kama kuna vitu washaanza kujua zile vitu mbaya mbaya, ama tuseme vile tulikuwa tumesema zile notification za Chrome zikuje, huyu mtoi akiona ile notification ime pop up pale na akaiona na kona yenyewe hii kitu ni manhood ya msee, si atatap aone yenyewe.
Atatap. Atataka kuona Juu kwanza smartphone inakwanga mbaya, ukifanya tu hivi inakupeleka huko
Na hapo ni inakule wewe inakuletea phone. Unajua pia simu si mbaya, simu inafanya tu
Watumiaji
simu si Simu inakuletea tu ile kitu yenye wewe
watumiaji ni wabaya. Wewe unataka, jo, ni kweli.
So kenye iko ni ndio hatujui tunaweza control hii stuff. Juu hata sahii ukisema okay, umpatia mtoi simu na umerestrict vitu zingine, utarestrict aje? Na wale wase wenye wanapiga content mbaya, maybe hata hizo pornographic, hao pia wanataka hizo vitu zao zionwe, ndio pia wapate benefit huko.
Ni marketing, ndio, hao pia wako Hao pia wako business mbaya sana.
Unaona? So, By the way, unajua kama hii generation ya sahii ndio iko hivi, generation ya mbele inaenda kuwaje?
Ni mbaya buda, ni mbaya, ni mbaya.
Ni mbaya sana. Social media manzee imechangia pakubwa sana generation yenye inakam kuharibika akili.
Lakini pia Kolo, social media pia imesaidia. Kwa hiyo umesema hiyo, according to education, mtu anaweza access kitu rahisi. Mtu huyu ampewa homework anaweza fanya hapo kama Assignment.
Assignment yake.
Lakini pia unajua pia inaharibu tena.
Inaharibu.
Juu sasa huyu mtu huyu atakuwa lazy, atakuwa anataka tu simu. Exam atafanyaje?
Manze.
Exam huwezi ingia bila simu. Juu pia unajua inaharibu na bado inabomoa. Inajenga na inabomoa. So pia I think ni venye tu msee anatumia.
We sasa We una feel hii kitu inafai kucontroliwaje ndo wale ma upcoming, wale wenye wanakaa mchini wasikuwe affected na social media?
Na tuna usage. Social media. Mi kwanza kitu ya kwanza huwezi control. Kucontrol social media ni ngumu sana. Hiyo nani hiyo nani siwadanga, hiyo ni ngumu. Juu hata unajua kila mtu anatumia social media ni kenye imewekwa, kila mtu ako na venye anaitumia.
Kweli.
Kuna biashara siku hizi na advertise wa online nini, watu wanafanya bidhaa online. Sasa ukiniambia unataka kufunga social media, wasi tena watakuja kwa dimanga jo. Huyu jamaa anajuanga makastoma wake ni wa social media. Anapata makastoma hapo online. Sasa wewe tena ukikatisha hiyo itakuwa tena ni blunder ingine, atafute venye ataanza fresh kutafuta makastoma. So kuistopisha hii kitu ni I think venye sasa kenye inaweza zuia Kolo usage venye wasee wanaitumia. Kawe ni paro uko na mtoi mdogo, kama unampeanga simu acheze nao game, kuwa na app lock, unafunga nini zenye unajua is more dangerous to the kid.
Kama Chrome. Na sasa Chrome ndo anafai kugoogle zile top assignment zake. Ni mbaya.
Ni mbaya jo. I think
Lakini unajua Shim, wacha nikuambie. According to topic yetu ya leo, tumeulizwa ni nini tu if nimepatiwa chance ya kubadilisha kitu kwa social media saa hii. Mimi naweza decide basi hizi content mbaya mbaya, hizi vitu ka pornography zikuwe na site yao.
Oh, yeah, kweli kweli.
Inawaka.
Inaweza work.
Lazima utumie Chrome. Lazima utumie Chrome ndo zifikie.
Hapo ndo Hapo ndo shida inatokea.
Browser.
Hata weke site iko ya side, lazima hata anaenda kwa Chrome kusearch.
Manze.
So unajua pia ni ngori, eh.
Ni noma.
I think pia kama mi Kolo kenye iko ni hiyo app lock inaweza work, alafu Chrome weke hiyo sasa Chrome I think pia itabidi tu ilock.
Juu unaona Shim, Makosa si yao. Au pia wanajaribu kupromote ile shughuli ya wale wasee.
Brand shughuli yenye wanafanya.
Wale wasee labda unapata wamelipia vitu zao zikuwa advertised, unaona?
Kweli.
So kenye iko ni kuna, unakumbuka kuna time fulani Ulikuwa ukiingia Chrome, labda umejipata umeenda kwa site mbaya, inakuuliza, "Are you over 18?"
Kweli
Ushaionanga hizo vitu? Sasa unapata mtoi ndo anatumia simu lakini
Yaani anasema kwa 35 years. 20, in 25 to 35 years. Unajua pia social media unaweza danganya juu.
Unaweza danganya juu jamaa Anakuona. Yani
akuoni yani.
So hata ukisema 35, okay, social media hawana makosa. Makosa iko kwa mtumiaji.
Wenye wanatumia, watumiaji jo. Unajua kaa ni mparo unaona mtoi wako anatumia, I think unafaa umdirect, umguide mtoi hivi anafaa tumia simu.
What if sai okay. What if unajua kuna sometimes unapata mtoi amejipata solo kwa hao na phone na internet. Kwanza sasa unajua wifi iko kila mahali.
Jo bana.
Ni noma.
So mi kenye I think Kolo bana, wazazi waangalie watoi wao. Hata unajua pia Kolo, hii kitu kumaliza ni ngumu.
Ni ngumu.
Juu msee mtoi wako utamstrict asitumie phone, lakini umesahau kuna macyber.
Kuna cyber, mtu anaingia pale cyber na lipia.
Jo, hii kitu kumaliza ni ngori Kolo.
Kwa hivyo generation na kama itakuwa deadly sana.
Ajue tu venye wata survive. Juu sasa ishafanyika, hatuwezi, huwezi niambia sasa simu zisiuzwe. Watu wata communicate aje?
Simu Lazima ziuzwe.
Unajua
Ama internet ifungwe.
Sasa watu
Information haitakuwa inafika pia.
Pia. Sasa unajua
Kwa hivyo tulaumu the father of internet.
Mwenye aliinvest internet pia alitua
Aliharibu sana. Lakini wajua ndio hata social media pia hawa si wenye wali come up na hii idea ya social media, unaona hawa pia wanajaribu sana kuavoid hizi stuff.
Alafu najua Kolo kitu yenye iko. Sasa wakitengeneza hii social media, alikuwa anatengeneza in a way of communication kwa easier.
Unaona?
Watu wanaweza fanya vitu zao rahisi. Hawakuwa na expect afika kwa hii extent.
Hawakuwa na expect.
Hawakuwa wanajua vitu kama hizi zitatokea nini. So mafounder pia wenye wametengeneza ma app hizi za TikTok nayo Simba, TikTok nayo mtu anaweza watch.
Kweli.
Sasa hizo ma app kama Chrome.
App kama Chrome, alafu unajua sasa kuna zile ma dating site pia. Unaingia huko unapatana na
Jo. Na zimekuja
Unaona social media imejaribu kufanyia msee maisha yake na kwa rahisi design. Wewe unataka dem, ingia pale kwa app, katia dem kwa app, malizaneni, si ndio? Haya, Kuna hii bado unasikia kama sahii hata unaweza itisha food online.
Kweli. Glovo hapo teke mbaya.
So, hebu niambie sahii kama internet inaweza kuwa tia iko, inaweza kuwaje?
Inaweza kuwa blunder jo. Kwanza kama atitolewa hata tu siku moja se. Bana.
Watu wanaweza enda hasara.
Mbaya sana. Juu unajua kuna wenye pia wako addicted jo. Kuna mwenye anafanya pia online business, ukatishe net jo, katike.
Inakuwa ni noma.
Kuna mwenye ata lose business.
Watu wanaweza, in fact hata tunaweza kuwa blackout.
Mbaya sana.
Juu huwezi jua kitu inafanyika labda huko hizo nchi zingine.
Kweli.
For example, hata sahii kuna kitu inafanyika huko Thika, huwezi jua. Unaona? So internet unajua ilimekiwaga msee ya kuspread news,
Information, news, vitu kaa hizo, entertainment.
Unaona? But sasa unapata akili ya binadamu juu sasa mjamaa anataka kuenda extra mile. Ai, jamaa ni nani anaingia pale? Nuju jamaa pia kuna wase pia wanajua tu lazima akili ya binadamu itatafuta.
Itatafuta kitu kaa hiyo.
Wacha tuwatengeneze tuwaeke hapo.
Kweli, ni kweli Kolo. Mimi sasa Kenya na think tu gava restrict.
Uta restrict aje?
18 and above.
Hakuna, ushaiona kuna si nimekuuliza hapa hivi. Kuna time internet inakuuliza, "Are you 18?"
Sasa si wenye
Mtu unapata ni 18, ni 15 years lakini anaitikia ako over 18.
Sasa si unasema Phone usage ya miaka 18 and above.
Watu wenye wanatumia simu. Sasa aje?
Ya sasa watu wajue tu venye wata control.
Manze huwezi control.
18 and above.
Unaona huku chini. Sasa mpaka hata mtoi wa 9 years ako na simu. Hiyo uta control aje?
I think Kolo kenye naweza change ile social media usage. Wazazi wa monitor watoi wao.
Wazazi wanafaa hapo pia unajua ni ngumu sababu kuna ile time mzazi ameenda job.
Hapo tu ndo unaweza kuja tu baba,
Mtoi amerudi ametoka shule, labda mzazi hayuko bado, ama mkoro mzazi ameenda shughuli zake, Mtoi anabaki peke yake, bundles zinaweza nunuliwa.
Anazima net. Pesa natoa wapi? Wewe nilikupea pesa eh.
Na Unaona? So hii kitu ni hard, by the way, ni hard.
Ni ngumu Kolo.
Ni hard sana kuicontrol sababu ilishaingia kwa system ya msee.
Jo. Hii kitu ishafanyika, ishafanyika.
Na unajua ni addictive. Unajua internet ni addictive sana juu unaweza
Sasa wasee hawezi do without it. Jo, kama stima inapoteanga tu dakika sijui kaa ngapi, unasikia tu watu Kila mtu ako dull.
watu wana complain.
Unajua watu washazoea social media, watu washazoea. Hii kitu haiwezi malizika. Ni ya tu venye kenye tu inafanyika tu ni watu wa mind venye wanaitumia tu.
Kweli.
Juu kusema unataka kumaliza ni ngumu.
Haiwezi juu hata sasa ikimalizwa kuna wale wase watapoteza job zao.
Haiwezi.
Kuna wale watu wanategemea do zao zinatoka hivyo hivyo kwa internet.
Online business.
Na in fact hata information natoka tunawai.
Kweli, eh.
Chenye iko ni we jua vile unatumia mneti. Juu mneti ukitumia vibaya ni wewe ndo unakuwa corrupt. In fact hata bado hata serikali inaweza kukujia.
Yeah, ni ukweli.
Cyberbullying.
Watu wa mind venye wanatumia.
Spread for news fake. Umeona vitu kaa hizo, eh. Wase wanafai kutumia internet vizuri, si ndio?
Eh, jo.
Tusipoteze ladha ya internet, mjamaa. Yeah, so unaweza ambiaje wasee hapo?
Tukimalizia jo, mi naweza ambia wasee, mind what you do. Kama hiyo ni content creator, unataka kufanya, unataka kuingia hapo TikTok content creation. Content ziko mingi sana.
Kweli.
Na unaweza piga content ya football, ya chakula, unaweza kuwa hata kaka buda. Kazi yako ni kukula tu, bora wewe upate ma views hapo. Na hiyo pia unajua ni risk ya hand. Juu sasa pia too much of something is Siku zote.
poison.
Ma followers wetu, ma subscribers na big thanks sana jo. Muendelee kutusupport each and every day.
Shimu, unajua mi kitu naweza ambia wasee, ushaingiaga TikTok saa kuanzia tuseme saa 6 Yeah.
usiku?
Saa 6 mpaka kuna hii masaa inafikaga 5 ama 6 asubuhi. Kuna watu wanaongeaga vitu mbaya mbaya sana. Kuna Dancing, yeah.
Live, watu wenye wako live.
Unapata kuna wasee wana dance tu uchi uchi hivi. Wamama, unaona? So vitu kaa hizi, unajua the moment wanazifanyaga wana corrupt mind ya wasee wengine. Kuna mtu anaona juu mtu anafanya ifanya hapa kuna do anawai. Maybe hata hakuna do.
Yeye anaifanya tu, yeah.
Labda hata ni mtu prostitute. So the moment anaifanya hapo, Anajisell, unaona?
Anajisell, ako marketing.
So vitu kaa hizi unajua ndo zinatu corrupt, inatuingiza kwa mambo mingi. The moment inatuingiza kwa mambo most, inatufanya tunakuwa corrupt design. Una fall into depression.
Kweli unafanya vitu yenye hata huko una expect ufanye.
Yani unakuwa tu mtu mwingine tofauti na zile vitu umekuwa ukifanya.
Kweli, kweli.
Wasee wa mind tu vitu wana post. Juu the moment unakuwa umepost kitu mbaya, we jua internet haiwezi forget.
Social media doesn't forget.
Unaona?
Hata in the coming 20 years itajulikana tu.
Hebu niambie mtu kama Alicia Kanini. Si niko sure kuna wale watu walisave video zake.
Itamhaunt tu siku moja.
Kuna zile video zake ziko bado mtandao. Na hizo zitatumika bado kumfight forever and forever, si ndio?
Kweli, kweli.
Yeah, so manze tu mind what tuna post pale hivyo. Tusipoteze ladha ya mneti. Wacha mneti kuwa ni ya kuentertain. Hebu niambie wewe sasa umeharibu internet saa. Na wewe mwenyewe kesho umezaa mtoi ama mtoi wako amegrow akazaa mtoi. Sasa unataka huyo mtoi aishi maisha gani pale mtandaoni?
Kweli, kweli.
Si ndio? Manze mind kitu una post. Wewe kuwa msafi siku zote. Alafu kwa viewer wetu manze tunapiga shukran sana kufika mpaka hii masaa na video zetu. Na ukiwa viewer mgeni, make sure umepiga subscription juu vitu moto zinakam, si ndio?
Tune in for the next show.
Yeah, man.
Until next time.
Jable.